Yo, bana, unaambiwa Tanzania ndo nchi pekee ambayo unaweza ukakosa ajira ila usikose kitu cha kufanya. Karibu tena katika Tupo Digital. Kama kawa kama dawa, si tunakujaga na zile za kiburudani lakini pia za kimichezo zaidi. Of course kwa upande wa michezo, kwa yale ambayo yalitokea siku ya jana pale Algeria, nafikiri umeyafahamu, hamna haja ya kuyabodi sana. Mtu kala chuma tatu fresh na maisha yanaendelea. Lakini kwa hapa nyumbani Tanzania pia hivyo hivyo. Mtu kaenda sare ya goli 1-1, kalazimishwa suluhu nyumbani kwake. Nafikiri yashatokea hivyo na maisha tu lazima yataendelea. Maisha lazima yaendelee. Kaa ukijua kwamba kuna maisha mara baada ya matokeo. Of course ukiona kwamba kama michezo inakusumbua sana unaweza ukapiga tu chini, sio lazima bana, au sio? Ileo bana, kutokea Plus One Code Marekani, mwanadada ambaye anasumbua katika mitandao ya kijamii, mwana socialite Mange Kimambi, yeye ameandika waraka mrefu kujibu lile gazeti ambalo mdau wa michezo Haji Manara aliliandika siku ya jana. Haji Manara aliandika gazeti refu akimchambua mwanadada Mange Kimambi ambaye still amekuwa akipokea malalamiko kutoka kwa watu mbalimbali kwamba ni kama vile amekuwa akiingilia maisha ya watu, ni kama vile amekuwa akiwacharura na kuwaparura parura sana watu. Sasa mimi napita na gazeti ambalo Mange Kimambi amemjibu Haji Manara. Mange Kimambi kupitia ukurasa wa Instagram ameposti kipande cha video cha Haji Manara akiwa katika wakati fulani hivi malovelove like na mbanga kaa hizo, akasindikiza na caption inayosema Haji Manara, gazeti refu umeniandikia kuwa nadhalilisha watu, sijui nitakufa kifo kitakachosimamisha nchi, sijui nini. We baba, kati ya mimi na wewe nani mwenye dhambi kubwa zaidi? Umetoka Maka huko straight kufika da, umekodi machangu wawili mfanye threesome, umefanya vibaya hawa wadada mmoja mpaka kilimtoka, alafu ukawapa 150,000 wagawane. Kati yangu mimi na wewe nani mdhalilishaji? Umetake advantage ya maisha yao magumu, umewapeleka nyumbani kwako, umewafigirisia mpaka umewatoa alafu ukawapa 150,000 wagawane. Ukadhani hao wanadai maboya, ukadhani hao wadada ni maboya, kumbe mmoja anarekodi matukio. Wakaniletea mimi hizo video ili angalau walipwe walichostahili. Mimi kuposti hizi video nimekudhalilisha au nimeonyesha jamii wewe ni mtu wa aina gani? Baba mzima unanyonyeshwa na machango, alafu unakuja Insta kujifanya msafi na kunipa mimi ushauri. Jishauri mwenyewe wewe jishauri mwenyewe wewe usiyemwogopa Allah. Umetoka Maka straight to machangu, unikome. Mimi na wewe moto wetu mmoja na kifo chetu ni kimoja. Na hiyo video ya pili nimeikata tu, ila ni ndefu zaidi. Titi lote la dada wa watu lipo wazi na msemaji ananyonya huku akilalamika. Haji Manara, acha kurusha mawe huku unaishi kwenye nyumba ya vioo, mambo yako meusi yananuka, halafu leo unataka kunikandamiza mimi? Ona huyu changu wa watu anavyo smile mpaka jino la mwisho, akijua leo kaenda kumpa semaji hakosi kamilioni, ila mwisho hajaambulia hata laki. Haji Manara na wanaume wengine mnaopenda walipeni vizuri, la sivyo nitawaleta kwangu wapate pesa zao wanazo deserve. Nyambafu wote mliopostiwa kwenye app leo nimejikusanya, mnajiliza liza pie da, mpaka nimeleta umbea kwenye app, umbea wa app bure bure. Leo nawapa content leo. Alafu akaandika pale na foto Haji Manara, akaja pale aka comment akasema hii sio mpya, hii sio mpya, ushaiposti katika app, ila ukweli mchungu umeupata, na hiyo ndio shida yako kubwa. Wewe sijuzi umeandika gazeti refu la ushauri kwangu, ipo nyingine heavy, naingia inbox, acha za zamani hizo. Bata Wahed. Akaja hapa Karima Story akasema baba ajionee huruma huyu. Akaja Katin Master Baba Shop akasema alikuwa karibu na Mange, naomba ampokelee simu. Umaarufu ni mzigo wa mwiba. Hayo ni maneno ambayo yametolewa na Mange Kimambi. Gazeti la pili ambalo ameonesha Haji Manara akiwa ana kiss na mwanamke mmoja, aje na kiss na mwanamke mmoja huko wanakula malove love nini, maisha safi. Akasindikiza na caption inasema hizi ndo habari ninazopostigi kwa app kuhusu msemaji wenu na watu wengine. Hebu niambieni hapa kosa langu nini? Kosa langu ni kuwa Na app ya umbea kwenye hizi nchi za wenzetu, umbea ni ajira kama ajira zingine. Jamani, mtu ukishakuwa na jina kubwa kwenye jamii then ukaamua kufanya mambo haya, huna right ya kusema Mange Kimambi amekudhalilisha. Ulishakuwa na jina kubwa, ukishakuwa na jina kubwa inabidi ujue ukifanya ujinga lazima upostiwe kwenye app ya taifa. Hii video ni alivyokuwa Marekani hivi juzi, aliletewa changudoa akaamua kujirekodi akaona nini nini denda. Video imenifikia mimi mbea wa taifa, leo hii analalamika mimi nadhalilisha watu. Imagine mtu mmoja mambo kama haya eti ananiambia mimi nadhalilisha watu, nadhalilisha watu, au mnajidhalilisha wenyewe. So mnataka mfanye haya ili kina Mange tusiposti kwenye app zetu, tukiposti tumedhalilisha watu na kuharibu maisha ya watu. Ukishakuwa na jina kubwa kwenye jamii inabidi uache mambo kama haya. Mnataka majina makubwa na bado mnataka mwendelee kufanya uzinzi ili kupostiwa uzinzi wenu hamtaki. Pie mnikome, mi sina ubaya wowote ule na sina sheria nayovunja. Imagine mtu anaenda kufanya mambo kama haya, eti leo ananiambia mimi nitakufa kifo cha kusimamisha nchi. Je, anafanya hivi atakuja? Je, anafanya hivi atakufa kifo gani? Anikome. Leo nimewapa contents nyingi za app, kalaleni. Sasa siposti kingine. Conclusion, kabla hujamsema Mange anadhalilisha watu, hakikisha na hao watu hawajidhalilishi wenyewe. Kama kawaida, Haji Manara akaja akareply pale akasema bado huna mpya bana, hiyo si American, hiyo ni Dubai, hiyo sio America, hiyo ni Dubai tena 2018. Post nyingine mpya mpya. Karim Mastori akaja akasema hela zinawapelekesha sana wanaume. Mdau mwingine akaja sema nyie ebu andikeni taratibu, mnatingisha kibodi yangu. Team Mange gong, tayari sana jipa kule minyama. Zailisa akiona hii video lazima atetemeke. Yaani Mange fanya hii wiki iwe na mastaban, posti video zote, tukianza Jumatatu tuanze na mambo mengine. Hapa Bugatti akikubali kupigwa comeback, akubali kupigwa comeback kubwa. Hayo ni ya Mange Kimambi na Haji Manara juu ya kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko, watu wanaparurana. Endelea kuwa karibu na Tupo Digital kwa story kali kaa hizi, sisi tunatupiaga tu kule.